Sikiliza, mimi sihitaji nikuone ulivyojitahidi, muulize aliyekutuma na msingi ulikoweka. Umeweka kwa nani? Hapa kanisani kama nitasukumana sijui kuimba, sijui kuomba, sijui kufanya nini, yaani wewe hujaelewa umewekwa wapi.
Zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja.
Mambo mangapi?
Matatu.
Msingi wetu unaanzia na aliyekuwepo, aliyopo na atakayekuja.
Aliye. Amen.
Kwa hiyo tuko hapo ndani yake.
Zitokazo kwa roho saba.
Roho ngapi?
Saba.
Kumbe kanisa lina uhitaji sana wa kutaka hizo roho saba ziwe ndani yake. Msingi ukikosekana kwenye hizi roho, itaingiza roho zenu. Wanafikiri hata roho ya chuki ulionao wewe sio ya Mungu, ni roho na yenyewe kuna mahali imetoka. Na utajua msingi ulionao sio wa Mungu, ni wa baba yako mwenye hiyo roho. Uongo mtu alionao una msingi. Umbea ulionao una msingi. Sawa? Wivu ulionao una nini? Kiburi chochote mtu alichonacho kina msingi wake. Tuko vizuri? Mko tayari kupiga hatua? Ili ubiri sio la mchungaji, ni la wote. Hata mimi mwenyewe hapa inatakiwa nijikague. Endelea.
Na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi.
Kinatoka kwenye
Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu.
Kumbe kuna vitu vinatoka kwenye roho saba zilizoko mbele za Mungu, alafu kuna vitu vinatoka kwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, Mungu wetu hana mipaka, ila amejifunua kwa kuachilia roho saba. Kwenye Isaya 11 mstari wa 2 pale anasema roho ya maarifa, roho ya shauri, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Bwana iko ndani ya watu. Roho ngapi? Kwa hiyo Mungu anapojifunua kwa mtu huwa anaachilia msingi wa roho zake. Sema roho wake. Lakini anatenda kazi kwa namna tofauti tofauti. Kwa mfano, hekima alionayo Subira ni tofauti na alionayo Safina. Inategemea roho yule aliyeingia ndani, Mungu anataka kuitumia kwa eneo lipi kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili yake alionayo Angelina haiwezi kuwa sawa na ya Faith. Akili ya Faith inaweza kuwa tofauti na ya Penina. Katika kiwango cha utendaji, msingi uliowekewa na Kristo na uliowekewa na Mungu mwenyewe, hiyo ni alama yako, haifanani na mtu mwingine. Na siku zote usitafute kushindana na mtu, tafuta msingi aliyokuwekea Mungu, ili utakapotembea watu waione alama uliyoibeba. Watu watakapotembea watu waone utukufu ulionao. Hutashindana na mtu, bali utafunua msingi ulionao. Toka kutafuta watu wa kusapoti, tafuta msingi uliowekewa na watu watavutwa na msingi ulionao. Watu hawakupendi hivi, wanakupenda kwa sababu ya msingi ulionao. Umejengwa kwa nani? Na Yesu akasema mtu hawezi kuja kwangu asipovutwa na Baba. Mtu hawezi kuja kanisa hili kama Mungu hajamvuta. Na mimi mwenyewe nimeweka msingi gani kwa yeye? Kadri unavyokuwa imara kwa yeye ndio unavuta watu waje kwako. Unafanya biashara umewekaje msingi na Mungu? Unafanya kazi umewekaje msingi na Mungu? Unaendesha maisha nini umeweka msingi kwake? Kupitia msingi huo utaona mambo yanaenda, hutang'ang'ana. Haleluya. Haleluya. Siku zote msingi kuwa mzuri, hata Mungu hawezi kupotosha kitu. Mtu mmoja nitafutie wakati anasoma ubiri, nitafutie kitabu cha Yoeli 2:6. Wewe endelea kusoma. Kwa hiyo vinatoka kwenye roho saba za Mungu kwa ajili ya makanisa duniani. Hivi vitu vinavyotoka kwa Mungu sio kwa ajili ya wachawi, ni kwa ajili yetu. Na wachawi wamejua hizo roho zinafanya kazi na wenyewe wanazitumia, kwa sababu wanajua mbinu, wanataka waendelee. Hawawezi kwenda navyo mbali, kwa sababu kanisa linatakiwa lijue namna ya kuchukua na namna ya kuziachilia. Kuna vitu lazima uviachilie kanisani kwako, kwenye biashara yako. Kuna kitu, kuna roho inaitwa roho ya uwezo. Sema roho ya uwezo. Roho ya uwezo inakufanya ufanye mambo kirahisi. Roho ya maarifa inafanya ufanye vitu kwa akili ya kupitiliza. Hata mwingine akiiga anasema kwa maarifa ya akili yule jamaa simfikii. Natamani wewe. Ndio kanisa hili nataka niwe na watu wenye maarifa sahihi. Nenda kafanye vitu kwa uwezo. Akamwambia Gideoni, enenda kwa uwezo huu ukaokoe Israeli na mikono ya Wamidiani. Kwenye Waamuzi 6 pale. Kwa nini Gideoni akasema mimi sio shujaa? Mbinguni Hai kwa kufanya uwe tajiri. Anasema kwenye Wakorintho wa pili 9:8 pale. Anasema Yesu alifanya kuwa maskini ili tuwe matajiri. Maana yake huo ni msingi, sio haki wewe kuwa maskini. Umeelewa vizuri? Anasema kwenye Ufunuo, kwenye Kumbukumbu 7:14 pale, hakutakuwa mwenye utasa wala mwenye kuharibu mimba. Haya, wewe utasa unautolea wapi? Rudi kwenye msingi. Amesema nitakuondolea magonjwa yote. 15 pale Kutoka 26. Nitakuondolea magonjwa yote ya Misri, hayatakuwa juu yako, nitayaondoa yote. Kama maradhi na magonjwa yanaweza kuyaondoa, kwa nini wewe unakaa na ugonjwa? Nguruwe kubwa alikataa kukaa na mapepo, yakaenda kufia baharini. Bora akufe kuliko kukaa na nini? Kwenye Marko 5 pale, wewe unakaa na mapepo Januari mpaka Desemba na unayakumbatia. Mpe tano mwenzio, mwambie umeelewa. Yaani hii nimekasirikia kabisa, lazima mtu apige hatua leo. Rudi kwenye msingi. Hauwezekani kuwa umeokoka bado njia zako hazifanani na Kristo. Basi kuna kitu kingine kulitokea. Soma, nani ameipata Yoeli?
Yoeli 2:6 inasoma, mbele yao watu wanahangaika, nyuso zao zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu.
Yoeli 2:6.
Yoeli 2:6. Mbele yao watu wanahangaika, nyuso zao zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Niendelee.
Endelea.
Hupiga mbio kama mashujaa,
Wanapiga mbio kama nini?
kama mashujaa. Hupanda ukuta kama watu wa vita.
Wanapanda ukuta kama watu wa vita.
Nao huendelea mbele, kila mmoja katika njia zake,
Anaendelea mbele katika njia zake.
wala hawapotoshi safu zao.
Ukianza kutembea kwenye msingi wa Kristo, lazima tunaenda kwa mstari. Majira ya mfugale yatafika, yataisha, kuna mwingine atafuata. Hatupotoshi safu. Tumeelewana vizuri? Maisha ya kawaida huwa hatuwezi kuingiliana kwenye safu, kila mtu anakaa kwenye safu yake. Mahali popote penye utaratibu wa mstari wa kimungu, baraka huwa zinakaa. Kama hakuna msingi unaosababisha watu wakae kwa mstari wa pamoja, hamuwezi kufika mbali. Wakimbia mbio wakitolewa mstari hivi, wakianza kukimbia, kila mtu anakimbia kwenye mstari, lakini walokole wakiwa kanisani kukanyagana kila siku. Mwangalie mwenzio, mwambie nakupenda, ila usinikanyage kwenye mstari wangu.
Mstari wa 8, mchungaji. Mstari wa 8 nasema wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake.
Mwambie mwenzio tunasukumana kwa sababu hatujuani kwenye mstari. Wewe unanisukuma mimi kwa sababu nataka ukae kwenye mstari wangu. Sawa mama? Tumeelewana? Yaani ukiona kuna kusukumana kila mmoja maana yake hajajua kukaa kwenye mstari. Hapa hii ni taasisi. Unapojua umeokoka ndani ya Kristo, tafuta msingi umewekwa wapi, wewe ni nani? Umekuwa. Yaani mfano mimi mke wangu ashindane na mimi, yeye ni mwanamke ashindane na mimi kwa tabia za kike wakati mimi ni mwanaume. Sasa tapigwa uje. Na mimi mwanaume nianze kununa kama mwanamke, kuvuta mdomo kama hivi, unakuwa kama chechunge, unauvuta namna hii mbele unaovuta. Mwanaume. Sio kwa tabia ya kitoto. Maana nashindana na mwanamke kwa tabia za kike wakati mimi ni mwanaume. Haiwezekani. Safu ya mwanamke ajue ni nani? Ni mwanamke. Na mimi nijue ni nani? Hey. Umeridhika? Mwambie mwenzio wewe uko kwenye mstari gani? Injili ya leo mchungaji, mbona kama tufumua kichwani? Lazima tufumue korokoro ya nje. Akibaki Yesu hapa, mambo yamekaa vizuri. Yaani msingi akikaa tu Yesu, hakuna magonjwa yanakalia watu. Alafu tutaenda mbali sana. Kwa sababu kinachovuta Mungu aje kwako ni msingi uliobeba. Wewe waza tu mawazo mabaya, unajua mimi nitakufa muda wote. Huo ni msingi. Mapepo yanakuja anasema yeye tumekuja binamu yetu, unasema yeye. Kesho na pressure, kesho kutwa kisukari, kansa, hujakaa sawa chali. Haleluya. Siku moja nilikuwa napitia mambo fulani mwaka 2014. Nikawa na 2013 14, nikawa napitia jaribu fulani. Nikaenda hospitali nikapima, akaambia wewe una vidonda grade ya kwanza. Nikamwambia wewe, mimi sina grade, grade yangu ni ya Yesu. Toka 2014 sijawahi pima tena na sijawahi waza vidonda vya tumbo. Kwa sababu kadri unavyosikiliza hizo taarifa zinaua safari yako. Hawapotoshi.
Ujue kwamba ulipita njia sio yako. Alafu wewe ukae kwenye mstari wako. Haleluya. Sema tumeacha, tunaendelea mbele. Kwa hiyo hata shetani akikukatishia kwenye mstari wako, hakikisha unamnyoosha. Alafu unamtundika mahali fulani, unamwambia wewe mahali pako ni mimi ni yeye ni. Kama mmepita mstari mmoja na shetani, basi mna msingi naye. Endelea mwanangu wa ufunuo. Wewe ndio andiko umeelewa. Wote umeelewa hiyo andiko. Yoeli 2:6 mnataka nani? Si ndio? Nilikuwa na wapata. Baba bado sio kwamba nakujibu, yaani niko kwenye msingi wa kile ambacho umeuliza. Na ni somo liko ndani ya somo hivyo hivyo.
Mzaliwa wa kwanza wa waliokufa.
Mzaliwa
Wa kwanza wa waliokufa.
Kumbe kila aliyekufa ana uzao wako kwa Yesu. Ndio msingi wetu.
Na mkuu wa wafalme wa dunia.
Mkuu wa wafalme. Kwa hiyo kama yeye ni mzaliwa kwanza waliokufa, maana yake hata mimi nilikuwa marehemu kwa sababu ya makosa na dhambi zangu, kwa mujibu wa Efeso 2:1. Kwa hiyo kama nilikuwa ni marehemu, nimekuwa mzaliwa wa kwanza kupitia Yesu.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu.
Kumbe yeye anatupenda na kutuosha na nini?
Dhambi zetu katika damu yake. Na kutufanya kuwa ufalme.
Tumefanywa kuwa wafalme. Kwa hiyo msingi wetu umetuosha. Kwa hiyo ndani ya msingi wa Yesu, kama kuna makosa unayo, mwenye haki atafanya nini? Lazima uitie damu ya Yesu isafishe msingi wako. Mwenye haki atafanya nini? Lazima uangalie msingi wako. Kama ulikuwa ni mbovu, ita damu ya Yesu isafishe. Baada ya hapo unafanywa kuwa mfalme na kuwa kuhani ndani ya dunia. Kuna vitu huwezi kupewa mpaka msingi utengenezwe. Wangapi wameelewa? Anasema ametuosha. Maana yake msingi wake kwanza lazima akusafishe, ufanane na yeye. Kama msingi wako hujasafishwa utakuwa mchafu sana na uko kanisani. Rudia.
Shahidi aliye mwaminifu.
Kwanza msingi wake yeye ni shahidi mwaminifu. Unaweza ukaniongopea mimi, lakini Mungu ni shahidi Katika yote msingi wa Mungu ni uaminifu wako kwake.
mwaminifu. Mzaliwa wa kwanza wa waliokufa.
Ni mzaliwa wa kwanza wa waliokufa.
Na mkuu wa wafalme wa dunia.
Yaani dunia nzima hakuna mfalme mwingine, yeye ndio mkuu. Kwa wokovu wangu wa Yesu niliyempokea, ndio maana wokovu na vita kubwa, kwa sababu msingi wa aliyetujengea yeye ni mfalme wa wakuu wote wa dunia, hakuna mwingine zaidi yake. Nikijua msingi wangu ni ule, yeye ni mfalme wa duniani, wakiinuka nijue wanapambana na mfalme, nimuite mwenye ufalme wake aje. Lazima muite mwenye ufalme wake afanye nini? Maishani yeye mwenye msingi kama ni mfalme anataka kufanya maongezi na mfalme anayesikia. Anataka kufanya na mfalme. Kwa hiyo nikifika hapa level nilionayo kwenye ufalme, nataka na wewe uongee na mimi kama mfalme. Huwezi kuongea kama mtoto mchanga. Msingi katika Kristo unataka wewe uwe na lugha ya kifalme. Walokole wengi wanaongea lugha za kitumwa. Shetani alinitesa jana, alinionea mwaka juzi, alionea ndoa yangu, alionea watoto wangu. Badilisha lugha, ongea lugha ya kifalme, Mungu aje. Wangapi wamenielewa? Pigie makofi Mungu aliye hai. Kwa hiyo nikikaa hapa, yeye anatakaje akae? Kwa mujibu wa Ufunuo 3:21 anasema hivi, tazama nagonga mlango ili niingie ndani, nitakula na wewe, nitaongea na wewe. Maana yake anataka ongea kulingana na size, inabidi kuwe kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Mungu atusaidie sana. Mwambie Mungu nisaidie. Level ya kifalme, Mungu anataka aongee na wewe kama mfalme, wewe unaongea lugha kama mtumwa. Kwanza hata swala la kuomba hela ni level ya umaskini wa chini. Ngoja nirudi vizuri. Mwanangu Sofia, Yesu alipodaiwa kodi hakuanza kusema Mungu naomba unipe hela leo. Alimwambia Petro, nenda kwenye ziwa, samaki anayetoka wa kwanza chukua na hela, kalipe kodi ya kwangu na ya kwako, mpaka namaliza kazi ya kufilisika. Alafu siku amezaliwa hakuomba hela kwa watu, watu walimletea wakamwambia, Bwana chukua fedha hizi Kwenye Mathayo 2:13. Walipeleka nini? Fedha, dhahabu na maneno ufuta. Kwa nini walipeleka? Maana yake huyu mtu alibeba sifa za kifalme ambazo zimebeba mvuto. Maishani kuna vitu unahitaji uongee kama mfalme. Baba, nina kazi 1 2 3, nahitaji kutimiza malengo haya. Fungua milango kwa ajili ya fedha zangu. Makofi yako ni madogo sana. Kuna mambo unang'ang'ana, lakini unahitaji funguo za ufalme zikae na wewe. Uongee kama you are king. Baba, na biashara ya milioni 1 nataka ifike milioni 5. Ninainua mbele zako katika lugha ya kifalme. Wewe umesema tuongeze kazi ya mikono yangu, ninaomba uizidishe, ninaomba uistawishe katika msingi niliyoweka na wewe. Nimekuwa mwaminifu kwenye zaka, nimekuwa mwaminifu kwenye ibada yako, nimekuwa mwaminifu kwenye matakatifu yako, nimekuwa mwaminifu katika ufalme wako. Mbingu zinaangalia, wakipima msingi wako na unachoongea kinaendana. Wanasema apewe. Wanasema fanya nini? Haya, Mungu akitaka kukupa wewe, akipima huo msingi umejengwa kwenye nini? Kwa uchoyo ulionao na huku ndani wana nadhiri zaidi ya 6 hazijaisha.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Haleluya!
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Mwambie mwenzako umeimbia Mungu mara ngapi? Haleluya. Nampenda Yesu. Mimi nafurahi. Nafurahi kuna mwanangu anaenda mbele. Nafurahi kuna watu wapya leo wanaenda kuwa na msingi mzuri. Kiuchumi msingi wako ukaimarishwa. Kiafya msingi wako ukaboreshwa. Kifedha Mungu akaboreshe msingi wako. Kila unachokigusa kikachanue. Bwana akabariki kazi za mikono yako. Bwana akalinue jina lako. Mungu akaipande kazi yako kwenye mioyo ya watu. Watakapokuona waseme ni Bwana yuko na huyu mtu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Mimi nimeona Mungu akifanya.
Asante Mtakatifu, asante Mtakatifu.
Nimeona Mungu akifanya.
Asante Mungu mwenye nguvu.
Sijawahi kulala na sipumziki. Najua napambana kwa ajili na muda wangu. Yesu akasema tufanye kazi bado ni mchana, usiku unakuja. Hayo na miaka 90 unaanza kusema Mungu nifungulie Biblia andiko fulani. Wewe wakati huo inabidi uachie wengine nao waendelee na nini? Na mimi wakati huu nafanya kwa bidii kwa level yangu. Jua msingi wa wakati wako. Mtu yote anayekaa kwenye msingi anajua kukaa kwenye majira. Sema tena. Kuna vitu ukikosea kwenye muda utazeeka hujaviona. Mmeridhika lakini mna amani na hilo? Baada ya hapa mimi nataraji mpaka Jumapili tutakuwa na watu wenye shuhuda kubwa sana, kwa sababu watakuwa na msingi ulio sahihi. Aha. Kwa hiyo Mungu Yesu ndio mfalme wa wakuu wa dunia nzima. Kwa hiyo Yesu akitaka kuongea na watu duniani, anataka aongee na watu wanaoongea lugha ya kifalme. Wanaongea kama yeye, wana lugha ya kwake. Si unaamka asubuhi unajua mtumishi leo sina kazi, wewe hana ambaye hana kazi. Sisimizi wenyewe wana kazi kila siku, unakuta anahamisha huko anahamisha huko. Wewe kwa nini una kazi? Kazi zipo ila ajira ndo hamna. Mwambie tena mwenzio. Sema kwa sauti. Wewe wale wadudu wakiona miwa imeliwa wanabeba yale maganda ya miwa wanaenda kuyaweka chini, alafu wakati wa njaa wanakula. Yaani ndio mdudu ana akili kiasi hicho. Mimi una macho mawili, una akili. Yule hana akili lakini anatupa. Mchwa wanatengeneza kichuguu asubuhi mpaka jioni na kinapanda. Bado wana kazi na wanamlinda malkia wao. Sembuse wewe umeachiliwa malaika wa mafanikio, umeachiliwa kibali juu yako, una upako juu yako, ardhi ni ya kwako. Bado unang'ang'ana unasema hamna ajira, hamna kazi. Wewe sema hujaamua kuishughulisha akili yako. Kwa hiyo umekuwa karakana ya mapepo yanayokuletea roho za uvivu. Ni wa kwanza mimi. Yaani nitamaliza kuhubiri, soda yako nitakunywa vizuri tu. Hatukasirike. Yaani soda yako nitakunywa. Yaani ikifika pale za baba cheers. Na mimi nasema cheers, mambo yameenda. Alafu ukitoka hapo niambie baba nimefanya jambo na mnionyeshe ninafanya. Haleluya. Kuna watoto hata unafurahia.
Juzi nimekuwa Moshi, Kilimanjaro. Nimependa. Ananiambia baba nilikuwa Kibosho. Kwa Kibosho mambo ni mazuri sana. Wakaniambia mchungaji, tunaona tumeanzisha ufugaji hapa hivi na hivi. Bariki. Sisi leo ndio ni banda letu hapo. Nikabariki. Unafurahia watu wanakuonyesha kazi za mikono. Haleluya. Wakaniambia kuku hizi tumefuga hivi, tunapata faida hivi, tunaenda hivi. Wakanieleza, nikapata shauku na hiyo. Nikaenda kuona maduka ya watu baadhi, biashara za watu pale Moshi mjini. Leo unaenda mahali unajifunza mpaka unaona kuna watu wanaonyesha uwezo wa kufanya maduka. Hawa wanaongea lugha ya kifalme. Sema lugha ya kifalme. Mfalme halali. Anajua anachokifanya. Sasa wewe unalala mpaka saa 2 unasubiri muujiza. Hakuna muujiza kwenye ujinga. Mchungaji, unasemaje? Kwa hiyo hata nimekaa nimefanya kazi, nimefanya huduma, na Mungu ni mwema. Mpaka nikafanya vipindi, wale walioingia Facebook wameona nimefanya vipindi na Prophet pia Dr. Skena aliwasalimia sana. Tukafanya vipindi pale vizuri kwenye mtandao. Lakini nikapokelewa. Yaani nimeenda kufanya huduma sehemu nyingine, nikapokelewa na sehemu nyingine. Kwa hiyo nikalelewa kama mtoto. Kuna mahali unaenda unakuwa baraka. Mwambie mwenzio usiende mpaka watu wanajiuliza unaondoka lini. Wewe waonyeshe wewe una umuhimu gani. Sema misingi. Msingi wa Yesu wetu anataka tuongee kama wafalme. Mtu akikwambia hela vipi, mwambie ninazo, ila zina bajeti. Sema tena kwa sauti. Sio unasema sina hela, ina masikio na inaondoka kweli. Biashara ilivyo mbaya, sio itapata lini hela. Hela inasema yeye, wacha tuondoke. Kwenye kanuni ya mzunguko wa fedha huwa tunasema hivi: kile unachoongea ndio kinachovuta vitu. Kwa hiyo kwenye kanuni ya ufalme unapotamka neno ni sheria, mbingu zinaweka tiki, hasa kwa aliyookoka. Ndio maana ukisema yani naona kama na malaria, sasa unaomaliza kuongea malaria inakuja haraka, kwa sababu ile neno liko karibu sana na kinywa chako na moyo wako, ili Mungu apate kulitimiza. Warumi 8, Warumi 10 mstari wa 8 mpaka wa 10 na Kumbukumbu hii kama Kumbukumbu la 30:19. Lile neno liko karibu sana na nini? Na moyo wako na kinywa chako, ili Mungu apate kulitimiza. Kwa hiyo kwenye sifa za ufalme ukisema mimi najihisi malaria, sasa ile malaria inasikia inakuja, mnakuwa binamu yake. Warumi 10:8 na 10, Kumbukumbu 30:19. Sawa jamani. Mwambie mwenzako unaongea kwa lugha gani? Yaani hao kuku wanaweza akafa muda wote kwa ugonjwa ulivyo mwingi sasa hivi. Wanakufa na mbinguni hawaendi. Haya, malizia. Kwa hiyo yeye anataka tuongee kama wafalme, lakini eneo la pili, yeye ametufanya sisi tuwe wazaliwa wa kwanza. Maana yake hakuna kama shetani alionekana yeye ni mkubwa, hawezi kuwa mkubwa. Mwambie mwenzio shetani ni dogo tu. Sema dogo. Anakaa chini ya miguu yako. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema hana kitu kwangu. Hana kitu? Hasa kwa nini wewe una kitu naye? Maana yake una msingi naye.
Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Kumbe sisi pia katika msingi wake tumeoshwa. Kwa hiyo wewe kusema mimi ni manyasi nikiua tu sifai, huo ni uongo. Sawa mwanangu? Wewe umeoshwa, una msingi wa utakatifu kwa damu yake.
Na kutufanya kuwa ufalme.
Kwa hiyo ukishaoshwa, ndio maana sasa kama umeoshwa kwa damu yake, halafu ukafanywa kuwa ufalme na makuhani duniani, maana yake ukianza maombi mapepo hayaoni unaomba kama mtumwa, wanaona unaomba kama. Ndio maana siku zote mtu anayeomba kwenye level ambayo sio ya ufalme, kwa mfano mwanangu, binti yangu pale, mwanangu sio kwa mwanangu akianza kulia, kwa nini unaanza kumpa nyonyo?
Hiyo ni lugha ya nini? Ya kitoto. Lakini kuna wakati akiwa analia hapo asemi na huku anaongea, lazima mchape fimbo mpaka aongee lugha sahihi. Unataka nini? Si ndivyo unasema? Mtoto hata akitaka kujisaidia huyo hapo mdogo hawezi kusema, ila wewe inabidi uwe makini naye. Lakini hata wewe unapookoka, msingi wako ndani ya Kristo, ukiwa unalialia tu baba, nimekuja kwako, unalia wewe, alafu unaondoka, Mungu anajua uchizi. Zinapita fimbo kwanza kwa kuongea lugha ya kifalme. Unajua watu wengi mtumishi wanaomba wanalia, baba, nini shida wewe? Nini? Ongea. Kuna hoja, unalialia tu. Kuna vitu unaongea tu. Wewe angalia mtumishi, maombi ya mwenye hela na mtu ambaye amepigiwa. Umekaa mbele za Bwana, baba, watoto wangu hawajaenda shule, ndoa yangu, mume wangu apate kazi, watoto wapate kazi, biashara ipate kazi. Mimi ndio mtu baba nakushukuru kwa ajili ya biashara ile, Mungu kaibariki, wainuke. Zingine zinakuwa ni kelele kwa sababu hujapanda viwango. Sema msingi unaongea. Sema tena msingi unaongea. Nataka tuache kuomba maombi ya njaa. Mwambie mwenzi upe tano mwezi mwambie acha kuomba maombi ya njaa. Na kuna wakati Mungu akitaka kushusha vitu, amekuweka kuwa kuhani, amekuweka kuwa mfalme, halafu vitu vinakataa. Akitaka kushusha, na shetani naye anaona damu yake ya Yesu haijakaa sawa na wewe. Unakuta unapitia magumu, unaomba, vita vinakuwa kubwa, watu wanakuinukia, maneno yanainuka, unajitetea mahali pengine. Acha kujitetea, tafuta damu ya Yesu mkubwa wake, tafuta ikusafishe sawa sawa, shetani akose cha kusimangia.
Amina. Amina.
Sema tena. Sema shetani akose cha kunisimangia. Kwa mfano, kuna mengine mama tunapigwa nayo kwa halali, kwa sababu shetani anaona wewe una msingi wake, alafu naomba kwa Mungu, ukimaliza maombi unaona maumivu makali sana kwenye mwili, kwa sababu yeye anajua bado una msingi wake. Ukiharibiwa huo msingi alafu kakaa wa Kristo, shetani anakuwa hana uhalali. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna mengine unafuatiliwa kulingana na msingi uliobeba wapi. Kwa hiyo unapoitia damu ya Yesu, itia itakase kila eneo, hata ambalo wewe hulijui. Kuna watu hapa kupona kwenu mpaka damu ya Yesu ipite ya kina. Kumbuka wengine hapa mmelala makaburini, kaburi limechimbwa, umelala ndani. Haleluya. Alafu umekaa siku 3 kwenye hilo kaburi kwa mganga na mmechinja mbuzi, alafu kaja ukasema nimeokoka. Kila ukiendelea mbele, wakati naomba mtu mmoja nikamwambia wewe kalete vitambaa vilivyoko ndani, akaleta kitambaa chekundu na cheupe, alipewa na mganga. Haya, nataka nikuombee. Unaomba leo mapepo yanapanda baadaye, unaomba tena mapepo yanapanda baadaye. Kwa sababu gani? Yana uhalali mpaka msingi uondolewe. Mwambie mwenzio kuna mambo ili yapokee mpaka msingi ufanye nini? Vingine hawakusemi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu una msingi navyo na shetani ana uhalali na wewe. Ndio maana huku unachosha watu. Kuna mtu anataka aombewe Januari mzima na abadilike.